Bana, mambo vipi? Karibu katika chaneli yetu tuweze kujifunza Blender pamoja. Software ya Blender ni software ambayo inatumika katika kufanya 3D design au 3D modeling and rendering. Hiyo software ya Blender yenyewe tunaipata kwa free kabisa bila kulipia, kwa sababu ni open source au free source software ambayo watu walikaa chini wakadesign ili iweze kutumika free. Kwa hiyo katika kuaccess Blender hatutolipia pesa yoyote, na namna kuipata Blender naomba tuende haraka haraka ili video isiwe ndefu sana. Software ya Blender tunaweza tukaipata katika website yao official ya Blender. Kwa cha kufanya unaingia Google na kuweza kutype blender.com. Blender, ukisearch tu Blender inakuja. Yaani baada ya kutype Blender katika peji ya itakazofunguka, peji ya kwanza kabisa ndio itakuwa peji official ya Blender. Hiyo ndio itakuwa page official Blender. Kwa hiyo utakapofungua katika page official ya Blender, kuna sehemu ambapo utakutana na latest Blender, ndipo unaweza ukaidownload. Unaweza ukadownload latest, unaweza ukadownload version mbalimbali zilizopita, lakini beta version I think ambapo unaweza tukatumia kwa sasa hivi, kwa sababu mimi natumia 4.2. Kwa hiyo I recommend wengine pia atumie Blender 4.2, ambapo ukiklik download button, kama unatumia Mac basi itakubidi uje kubadilisha hapa. Itabidi uje kubadilisha uweze kutia Mac ambao unatumia. Mac, kuna Mac ya Intel, Mac ya Silicon, pia watumiaji wa Linux zipo Blender zao, lakini sisi wa Windows unachagua hapa kati ya version ya Windows ambao unatumia. Mfano mimi natumia Windows Installer au Windows Portable au Microsoft Store hii hapo, ila kama unatumia Windows by default itakuwa isha select kama vile selectia Windows Installer. Kwa kinachofanyika ni kuclick download button. From there utakuwa umeshaweza kudownload software ya Blender. Mimi sina haja ya kudownload kwa sababu tayari ninayo. Kwa hiyo hapo tunaweza tukawa tumeshaipata software ya Blender, na namna ya kuinstall Blender ni kama software nyingine za kawaida unavyo install. Una right click ile software program, then baada ya hapo run as administrator, then from there software itaanza kuinstall. Then baada ya software Blender kuwa installed itakuja kufungukia katika recent. Mimi hizi hapa nimezipin hapa, kwa nitafungua software Blender hapo kama unavyoiona. Muonekano wa mara ya kwanza kabisa wa software Blender ni kama unavyoona, ita pop up hapo, ita pop up kama kitabu fulani ambacho kinakuwa kinaonyesha recent project ambazo ulifanya katika Blender. Lakini pia inakuonyesha aina ya projects ambazo unaweza ukazifanya katika Blender, kwa sababu ukiangalia hapo Blender Studio yenyewe ina uwezo wa kukuallow wewe kuweza kufanya 3D design ambao sisi tutaenda kufocus, ambapo hapa katika general inafungukia katika general ambao ni 3D design, lakini pia unaweza ukafanya 2D animation kwa kutumia Blender, unaweza ukafanya sculpting, wanaita sijui sculpturing, wanajua wenyewe, lakini pia unaweza ukafanya VFX, lakini pia unaweza ukafanya video editing kwa kutumia Blender pia. Lakini katika hii button ya open hapa, kama ulishawahi kufanya recent design za Blender ulishawahi kufanya, kwa ukija hapa ukiclick open ita open project ambazo tayari ulishawahi kuzifanya katika software ya Blender. Lakini upande wa kushoto huku kunakuwa na recent files ambazo ulishawahi kudesign katika software ya Blender, ambapo ukiangalia hapa utakutana na event mockup, sijui Simba Day Real, Simba Day, Afcon Cup. Hizo ni baadhi ya project ambazo ulishawahi kuzifanya katika Blender. Kwa hiyo wachane na hizo. So utakapo kliki sehemu yoyote nje hapa, basi pop up itapotea, na interface yetu ya kwanza itakayoonekana ni kama unayoiona hapo. By default software nyingi sana za 3D zinapofunguka for the first time au for the first time unapo open, so first time inamaanisha kila unapofungua basi default yake huwaga ni cube. Cube yenyewe wanasema kwamba ndo basic structure ya all rigid bodies. Basic structure ya rigid bodies nyingi zinatokea katika cube. Unapoona nyumba basi cube imetengenezwa kwa cube. Unapoona meza basic structure yake ni cube. Unapoona kitu chochote rigid body, unaposema rigid body ni kitu ambacho kinakuwa na defined faces, kinakuwa na defined edges, lakini pia kinakuwa na defined center mass au weight, ambapo inakuwa weight yake inapokuwa accumulated. Mfano katika hii rigid body tunaweza kusema weight yake imekuwa accumulated at the center, at the center inakuwa accumulated, lakini tuachane na hayo kwa sababu hizo ni masuala ya physics. Kwa hiyo all rigid bodies basic yake inatokea katika cube. Kwa hiyo tunapofungua Blender first time tutakutana na cube, ambapo hii cube unaweza ukaiaccess katika pande zake zote, pande zote, pande ya mbele, kuna pande ya pembeni, pande za juu pamoja na pande za chini. Hii ndio software Blender. Unaweza ukaaccess pande zote, unaweza ukamanipulate side zote ukiwa ndani ya Blender. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo leo siku ya kwanza nadhani tutafocus zaidi katika interface ya Blender pamoja na baadhi ya tools chache. Then next time tutazisoma tools kiundani zaidi. Ukifungua Blender kwa mara ya kwanza unaweza uka kidogo ukaogopa kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kimsingi ukiviangalia unaweza ukasema hii software siwezi nikaifanya kwa sababu ina vitu vingi ambavyo siwezi kuvikava kwa muda fulani. Lakini nikutoe wasiwasi ni kwamba vitu kweli vipo vingi, lakini sio vitu vyote utavitumia kwa wakati huo. Inategemea purpose gani ambapo unaifanya itakufanya wewe ujifunze hivyo vitu ambavyo unaviona vingi. Ukiangalia huku juu katika hii tab ya juu kuna vitu vingi sana ambapo kuna file, edit, render, window, help, layout, model, sculpturing, UV editing, checks. Hivi vitu vyote hivi hauwezi kuvijua kwa mara moja. Kwa hiyo ni mdogo mdogo, the way unavyozidi kujifunza kuhusu Blender ndipo unaweza kuzifahamu. Basi naweza naomba tuanze katika tools ambazo tunaziona upande huu. Hizi ni tools ambazo ni kama zinazopatikana tools katika Adobe Photoshop, Illustrator, wapi pia huku zimepangwa hivyo hivyo. Kuna tool ya kwanza hapo inaitwa select box. Hii select box ni tool ambayo inatumika katika kuselect items. Labda una item zaidi ya moja, nitaelekeza namna ya kuziadd hizi, ila sasa hivi nataka tu niwaonyeshe hizi tools zinavyofanya kazi. Okay. Hii tool ya kwanza kazi yake ni kufanya selection basi. Ina select objects. Maybe I want to select this, select. Na select hiki na select. Kwa hiyo hii tool ya kwanza kazi yake ni kufanya selection. Lakini kuna hii tool ya pili inaita cursor. Cursor hii kazi yake ni, ninaweza nikasema ni kama origin ya object ambayo unataka uadd. Mfano nikachukua cursor hii, cursor tool, nikaja kuihamisha hapa. Object yoyote ambayo nitaiweka, nitaiadd katika hii interface yangu ya 3D, basi katika hii cursor ndio itakuwa origin yake. Hapa ndio itakapotokea hiyo object. For example, let's add a cube, another cube. So to add a cube you hold shift A. So ukishika shift pamoja na A at the same time una add objects. Kwa hiyo tuhamishie cursor maybe hapa juu, then to hold shift A, then tuna select cube. Maybe this time let's select another object, maybe UV sphere. Baada ya kuweka cursor ile UV sphere imekuja kutokea cursor ilipo. Maybe tuhamishe cursor tuweke mita hii hapa, then to hold shift A tuweze kuadd UV sphere. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya 3D cursor inachokifanya. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya complex modeling alafu sehemu ikawa imejaa hapa, sehemu ya katikati, hii sehemu ya katikati ya default cursor ambapo default yake ikawa imekuwa covered na vitu vingine. Kwa hiyo you have to move the cursor to another area so that you can add another objects. Lakini pia kuna tool nyingine ambayo inaitwa move tool. Nadhani hii tool kwetu so again kwa sababu tumeiweza kuexperience katika Photoshop, katika Illustrator, software nyingi move tool ipo. Kwa hiyo hii sidhani kama natakiwa kuielezea sana, lakini kazi yake yenye move tool ni kuselect object pamoja na kumove. Tofauti ya move tool na hii huku selection tool au selection box ni kwamba selection box yenyewe haitupi option ya kuweza kumove object katika 3D dimension, juu, pembeni na nyuma. Lakini select selection tool haupati easy, lakini ukiselect move tool unaweza ukamove object kupitia hizi direction ambazo zipo katika hii move tool zinazoonekana. Nadhani hapo mmenielewa. Lakini hapa kuna rotate tool. Hii tool kazi yake ni kurotate, ambapo ukiona hii kijani means Y, hii ni una rotate under Y axis.
Katika Blender hizi directions zimepewa rangi ya kijani inaitwa Y. Ukiangalia hapa juu unakuja unaiona hapa kwamba kijani ndio Y, red ndio X, Z ndio juu. Kwa hiyo hii ni rotation under Z, ina rotate under Z axis, ambao Z axis baki ni mstari ambao unanyooka juu. Kwa hiyo unapo rotate kitu basi kita rotate under Z axis, kwamba kitaenda namna hii. Lakini hii huku ndio X axis ambao ndio red, ita rotate under X axis. Hiyo ni kazi ya rotation tool. Then kuna tool nyingine hapa ambayo inaitwa scale. Kama jinsi ilivyojieleza, scale kazi yake ni kufanya scaling ya objects. Nikiselect scale inaletea direction pia. Kwa maana yake nikisema scale katika direction ya Z, maana ita rotate, ita scale under Z axis kama unavyoona. Hii ndo scale jinsi inavyofanya. Nikiselect object then nikasema scale under Y, maana ita scale katika direction ya Y. Lakini pia nikiselect hiyo scale nikasema scale under X, ita rotate katika direction ya X. Kwa hiyo maybe tutengeneze ubao mmoja mpana mpana hivi size ya mlango. Kwa hiyo scale under X, kuja ta scale under Y kidogo, lakini upana wake ukiangalia ni mkubwa. Kwa hiyo basi tuta scale under Z. Kwa hapo tunakuwa tumepata kitu kama hiki kama unachokiona hapa. Kwa kutumia move tool ambayo ndio hii, tunakuja tunarudi katika move tool na kuselect hii object, basi tunaweza tukaimove. Okay, then kwa kutumia rotate tool basi nataka mlango tuusimamishe maybe tu, ili iweze kusimama maana yake tunabidi tu rotate under x axis. Huu mstari mwekundu wa x axis, nataka huu mlango uweze kusimama. No, ili uweze kusimama inabidi uwe rotated under y axis. Kwa maana yake inabidi tu rotate under y axis ambao ndio huu kijani. Kwa hiyo tukirotate hivi mlango unakuwa umesimama. Nadhani hapo tumeelewana katika hizi tool za mara ya kwanza kabisa. Lakini hapa kuna hii tool ambayo ni transform tool. Transform tool yenyewe kazi yake ina option mbili, kuscale pamoja na kumove zote at the same same time pamoja na kurotate. Hii ndio inaitwa transform tool, ina rotate pamoja na kumove. Lakini pia kuna tools nyingine hizi naomba tuachane nazo kwa sasa hivi, kwa sababu tools ambazo tutazitumia zaidi ni hizi za juu, japokuwa hatutozitumia sana, tutatumia sana shortcut, lakini ni vizuri kuzifahamu kwa sababu Blender inafanya kazi kwa unapotumia shortcut ndio inakurahisishia wewe kazi yako. Kwa hiyo utajifunza sana kwa shortcut. Unapozoea shortcut basi inakurahisishia wewe kazi yako ukiwa ndani ya Blender. Lakini kuna tabu za huku juu kama zinavyoonekana huku, kama zile software nyingine za design jinsi zilivyo. Unapoenda katika tabu ya faili au option ya faili, utaweza ku create new file. Unapo create new file au new project, ndio hizo project unaweza ku create 2D project, VFX, video editing. Lakini sasa hivi sisi tuna focus katika general. So tukiclick general, ila inatuuliza to save au tusisave. Kwa mimi sihitaji to save, don't save. Kwa maana yake inafunguka new project. So from here unaweza kuanza project yako. Lakini hapa hapa katika file unaweza uka open project kutokea katika sehemu ambapo ulisave project zako. Maybe nataka ni open project, ya nitafute project ambayo ndogo ndogo kidogo itaweza kufunguka kwa haraka. Ya nifungue project yangu ya kwanza kabisa, Blender Day 1 hapa. Okay, hii fungue faili zilizosoma. Okay, faili inaonekana imepotea. Lakini kwa kutumia hii project ya open, kwa kutumia hii section ya open unaweza ukafungua project ambazo ulizifanya before. Hujajaribu kufungua project nyingine hapa, maybe event. Yep, kama unavyoona kwa kutumia hiyo section ya open una open project ambazo ulishawahi kuzifanya before. Hii ni moja kati ya project ambayo ulishawahi kuifanya before. Nilikuwa najaribu kufanya visualization au modeling ya event kwa kutumia software ya Blender kama unavyoona hapa. Najaribu kumodel stage pamoja na hivi vitu. So as the time goes, wote tutaweza kufanya hichi kitu kwa sababu sio kigumu, ni kitu cha kawaida sana. Lakini pia hapa kuna tabu nyingine ambayo inaitwa Open Recent. Open Recent tofauti na open recent inakuletea recent projects ambazo ulishazifanya according to time, zile ndio zitakuwa zinajicategorize.
Calling to time. Hizi ni project ambazo nimeshazifanyaga, lakini pia siwezi nikaelezea tabs zote hizi, tutajifunza the way tunavyozidi kuendelea, lakini ambazo zilikuwa muhimu sana ni hizi open recent, open pamoja na new. Hizi nyingine zote tutakuja kuzifunza kadri ya muda unavyokwenda. Uzuri wa Blender, hautakiwi kujifunza kila kitu wakati unaanza. Unajifunza basic, unaanza project, then vingine unakuwa unavijua mbeleni. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tabu ya file. Edit pia naomba tuachane nao, utajifunza the way tunavyoendelea kufanya kazi. Lakini pia kuna hii hapa ya render. Hii ya render inatusaidia katika kurender object zetu ambazo tumezimodel. Hii pia tutaifahamu mbeleni, lakini kazi yake ya render inatusaidia kutoa output ya kile ambacho tumedesign. Mfano hapa nataka ni hadi hii ni kamera, nitaelekeza mbeleni namna ya kuiweka, lakini nataka nionyeshe the way render inavyofanya kazi kwamba umesha set kamera. Kamera ni hiki kibox kinachoonekana hapa. Kitu ambacho kinaonekana ndani ya kamera tukienda kurender ndio kitu ambacho kitaonekana nje baada ya kurender. Kwa hiyo let's say render image. Kwa hiyo ile ndio image ambayo ilikuwa inaonekana katika kamera ndio hiyo itakuwa output. Tuachane na hiyo render. Hizi nyingine ni tutakuja kujifunza the way tunavyoanza kufanya project. Iko ilikuwa cha muhimu kuelekeza tools. Lakini pia upande wa kushoto huku kuna layers. Kama kwenye Photoshop, Illustrator kuna layers, kwamba kila ambacho utakiadd hapa basi huku kinatokea kwenye layers yake. Mfano hapa kuna cube, ukiangalia hii cube ndo hili ni stage, lakini hapa kuna cycle juu yake. Hii cycle inawezekana ni object nyingine hapa, lakini sijaijua. Let's say tutafute cube nyingine. Cube hii ipo hapa hapa, lakini kwa sababu vitu vipo vingi huwezi kujua ni ipi. Ona ni ile kule nguzo moja ya bango pale. Kwa hiyo ni kama layers, lakini pia ukija upande wa chini pia huku kuna baadhi ya tools nyingine ambazo zinatusaidia katika ufanyaji wa kazi. Kuna hii tool ya render, hii ni render setting. Unaweza ukafanya rendering kwa kutumia Eevee au Cycles. Hii Eevee na Cycles hizi ni rendering engine ambazo zinapatikana ndani ya Blender. Hizi ni rendering engine ambazo zipo ndani ya Blender zinazotusaidia kuweza kutoa output picha yenye quality kulingana na rendering engine ambayo tunataka. Unapotumia Eevee manake unataka urender kitu ambacho kina high quality. Cycles inakuletea kitu ambacho actually sio quality sana, but best kurender ni katika Eevee kama PC yako, best rendering ni katika Cycles kama PC yako ina uwezo wa kufanya rendering kwa kutumia Cycles, kwa sababu Cycles kidogo inahitaji GPU, ila Eevee unaweza kufanya kwa kutumia CPU. Lakini pia hapa kuna tab ambayo inaitwa output. Naomba hivi vingine vyote tutavifahamu the way tunavyozidi kujifunza kwa kutumia project. Tuweze tukamaliza interface yote ya Blender kwa first time, bila vya muhimu ilikuwa ni hizi tools pamoja na hizi layers. Ilikuwa ni general overview ya interface. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapa, lakini next time tutaweza kujifunza namna ya kufanya simple modeling ya meza. Tutaanza kujifunza vitu vidogo vidogo kwanza ya meza, maybe tutaadd cube kidogo, tutapiga S shortcut ya kuiscale, S and Z, tutascale under Z axis, tuta shift D, then tutascale kidogo, tutapiga scale under Z, tutatengeneza mguu, G under Z tutaipandisha juu kidogo, G under Z tutaipandisha juu kidogo, scale under Z tutatengeneza hapa, tutajaribu kutengeneza mguu. Kwa hiyo tutorial ijayo tutafanya modeling ya meza. Then tutorial ijayo tutafanya modeling kitu kingine, then tukishafanya modeling mbili hadi tatu tutaanza kujifunza na techniques nyingine, maybe texturing, tutajifunza hivyo vitu vyote. Asanteni sana.